Alichukua jukumu la kujenga upya msikiti huo na kuongezea jengo la madrasa liliyopo hapo mbele yetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, ongezeko la watu pamoja na ukuaji na utanukaji wa mitaa uliosababishwa msikiti uliojengwa mwaka 1983 kuendelea kuwa mdogo. Kutokana na hali hiyo, mwaka 2022 kaka yetu Sheikh Suleiman Mohamed Yahya kwa kushirikiana na wanakijiji akaamua kwa mara nyingine tena kuutanua na kujenga upya msikiti huu ambao muonekano wake ndio huu tulioushuhudia sote hii leo.
Kila yule ambaye mwenye kutoa sadaka afahamu kwamba anasamehewa makosa yake, na hakuna jambo kubwa mja isipokuwa kusamehewa makosa yake. Sote twahitaji kusamehewa makosa yetu. Kama tunahitaji kusamehewa makosa yetu, tuingie katika mlango wa kutoa sadaka, tutasamehewa. Mtume sallallahu alaihi wasallama katika hadithi amesema, as-sadaqatu tutfi'ul khati'a kama yutfi'ul ma'u nar, sadaka inafuta makosa kama vile ambavyo maji unavyozima moto. Unapochukua maji ukatia katika moto, ule moto unafanya nini? Unazimika. Ni sawa sawa na makosa. Unapokuwa na makosa ukatoa sadaka, yale makosa yanakuwa yanafutika kwa sababu ya kutoa sadaka. Hii ni fadhila ya kwanza. Lakini fadhila ya pili ya mwenye kutoa sadaka, as-sadaqatu tutfi'u ghadhabu rabb, sadaka inazima hasira ya Mwenyezi Mungu, makasiriko ya Mwenyezi Mungu, machukizo ya Mwenyezi Mungu yanapungua na yanaondoka kwa sababu ya kutoa sadaka. Fadhila nyingine inapatikana kwa mwenye kutoa sadaka. Sadaka inakuwa ni sababu ya wagonjwa wetu kupona. Mtume anasema katika hadithi, dau mardhakum bisadaqa, waponesheni wagonjwa wenu kwa kuwatolea sadaka. Inawezekana mgonjwa yupo kitandani muda mrefu anaumwa, anahangaika madaktari maeneo mbalimbali, mtolee sadaka. Sadaka ni sababu ya mgonjwa kupata shifa.
Kwanza ni kuhimizana kuutunza msikiti huu. Kila siku ya Mungu, alhamdulillah, namshukuru kwamba ninapata mialiko ya kwenda kufungua misikiti katika maeneo mbalimbali, misikiti mizuri kabisa. Sasa hivi tunashindana katika uzuri wa misikiti, tunashukuru kwa hilo, lakini lazima tukumbushane kwamba msikiti ukishajengwa unahitaji matunzo. Ili uendelee kuwa mzuri kama hivi miaka na miaka, basi lazima utunzwe, na jukumu la kutunza ni letu sote waumini mloko hapa. Kwa hivyo kama hotuba ilivyosema, swala la sadaka, tujitahidi kwa nguvu zetu zote tutoe sadaka zetu ili kuweza kuitunza misikiti yetu.